Mr. Speaker. Utanipatia second tu kama mbili hivi niongee mambo tu mbili kwanza. Kwanza nashukuru Mr. Speaker mwenye amesimama kwa floor na president wa hii bunge na mjukuu. Walisimama na mimi Harambee nilienda naye nyumbani, watu wa nyumbani waliwashukuru. Walinisaidia, kitu mlitoa nilipeleka pale nikaweka. Na nashukuru marafiki wangu pia wenye walisimama na mimi. Nashukuru timu Wanyonyi kunitumia pesa, alinisaidia kwa nini? Kwa Harambee. Nashukuru Jalas, nashukuru mzee mwingine anaitwa Omar Hussein Zamzam mwenyewe alisimama na mimi. Mungu awabariki. Msikiwe tu viongozi wenye wanakupromise na hakuna kitu anakupatia, majigambo tu. Nataka viongozi wenye wanafanya kazi. Nikiingia kwa mada,
Na media
media hakuna kitu walinipatia. Media, asante sana media. Media, by the way, pole media, nimeongea mbaya. Nisamehe.
uko recorded.
Nataka kusema media, nimewashukuru. Unajua ingekuwa nyinyi singekuwa pale niko hapa. Nyinyi ndio mlinitoa kwa hiyo kazi ya uguni. Mliongea na mimi nikatoka kuwa guni. Sasa mimi ni kijana mzuri. Na nyinyi ndio mliweka zile vitu kwa hewa wakaona. Nashukuru sana watu wa media. Nikiingia kwa mada, nataka kusema hivi. Unajua mwenye ana support hii serikali ni mtu hata mwenye kukanyaga class 1. Ni kama hakujaribu. Unajua juzi mimi nimekuwa Homa Bay, nimekuwa Mbita. Hadi nilikuwa kwa forum ya wa governor Homa Bay. Niliingizwa nikakaa na mama hapo. Lakini nafasi sikupata kuongea na yeye.
Na ulikaa na yeye?
Nilikaa na yeye hapo.
Watu wa serikali.
Wewe si mtu wa serikali, anafanyia watu Homa Bay kazi. Huyu ni governor yako, niko na right ya kukaa na yeye.
Sawa sawa.
Nilitembea hapo nikachukua maoni kwa watu. Watu waliniambia, watu Homa Bay waliniambia wao wana support William Samoei Ruto kwa sababu gani? Gladys Wanga. Sababu Gladys Wanga anafanya kazi. Hiyo ndio kitu waliniambia. Ni walisema wao maendeleo Gladys Wanga anafanya. Sasa mimi nataka niambie watu wa Siaya pia mwende mniambie governor wenyu pia afanye kazi. Yule amekuwa State House. Pia afanye kazi venye Homa Bay inafanywa. Kama jiwe venye watu wanafanyanga kazi, akuja chukue example ya Nyawang'aya. Sababu nyinyi hamjui maendeleo. Nyinyi mnajua tu kupiga bila break na mfanye maendeleo.
Orengo wako busy.
Hao ni watu wa wapi?
Wa Siaya.
Orengo wako busy, anataka kumaliza nini uwanja huko.
Kiwanja gani? Nataka niwaambie. Watu wa nyumbani waliniambia wamechoka. Wamechoka. Raila alileta democracy lakini wamechoka. Kwa sababu tukipiga kura tunaenda maandamano. Tukishamaliza kuenda maandamano, mtu anaenda peke yake. Akienda yeye ana benefit peke yake, nyinyi mmebaki kwa mataa. Saa hii wenye wako kwa serikali hapo, wenye wamekaa kwa gunia hapo wako kazi. So wamekaa tu hapa. Wako tu kama mimi mwenye support serikali. Wana kazi. Wana ka kitu wenye mzee Ruto anasema. Nataka niambie William Samoei Ruto, kuja uandike hao watu wako kazi. Ndio tukutambue ni president mwenye anafanya kazi. Mimi huwezi ni convince ati ni support William Samoei Ruto na mtu wake mwenye anamsupport anamlilia kila siku na hana kazi. Mtu wake unapata anaenda kulala hapo kwa mabati. Hiyo ni mkumbafu sana.
Hiyo unatuuza.
Mimi mzuri nauza kwangu, mimi niko na kampuni yangu. Niko na kampuni yangu sasa niko na 1000 nimechukua hapa tu kwa bunge hapo. Wewe umekaa hapa. Unangojea Ruto 10 bila break.
Hizo kazi za ujinga tumewachia Wakongo wafanye.
Hakuna shida. Wacha ikuwe ya Kongo. Tafadhali ikuwe ya Kongo na sio maombi. Iko sawa.
Ya Burundi.
Nataka niwaambie.
Ya wakimbizi bwana.
Nataka niwaambie. Venye Oria amesema tu hapa. Wewe huwezi kuja kudanganywa. Mimi baba yangu alikufa. Alafu mtu akuja nidanganye yeye ni baba yangu. Yaani mimi kichwa changu ni mzuri. Nifuate mwenye si baba yangu. Yaani Jose alifufuka siku gani ndio nifuate huyu ni baba yangu? Waluhya nyinyi pia mmetumika ya kutosha. Mnalia Raila ndio mwapeleka kwa shimo. Nyinyi mlikuwa mnafuata Raila ya nini? Nyinyi mna mababa zenyu. Nyinyi mko na Wetangula, mko na Mudavadi, mko na Oparanya, mko na ule mzee wa minyororo wa kuwa watu wasichana wa 15 years. Nyinyi unapata Mluhya bado anasema Raila ndio amepeleka kwa shimo na bado anapinga Mluhya mwenzake. Wewe ni Mluhya mwenye ako na akili mzuri. Nataka niwaambie, ukiona Mluhya mwenye anapinga George Natembeya, ni huyu Mluhya anatembea na patipati mwenye hajainua hata kiatu 1000. Ndio bado anapinga. Mimi nataka niwaambie, Raila mwenye mlikuwa mnafuata, Raila sasa amemaliza yake, anaenda kupumzika. Mtakuwa mnafuata nani? Mtakuwa mnafuata nani? Raila ndio amemaliza yake. Raila alileta demokrasi, ndio mko sawa. Mtakuwa mnafuata nani? Raila ameenda. Nataka niwaambie Waluhya, hata nyinyi mtengelezeni nyumba yenu, mwache kwenda kudoea kwa manyumba za watu. Endeni mtengeneze nyumba yenu. Mambo ya kwenda kwa manyumba za watu alafu mnakuja mnasema baba ya nani alifanya. Baba Raila aliita Mluhya yote akuje. Mungekuwa watu wazuri, mungekuwa mnaungana, mnakuwa kitu moja, ndio mnaenda mnaambia Raila sisi tuko hivi na hivi. Hii inawezekana, lakini sasa hivi mnalaumu Raila. Raila alishamaliza yake. Raila, wacha niwaambie hapa, mwenye bado anaabudu Raila 2027 ndio Raila atakuwa kwa hii game. 32 Raila atakuwa anakaa tu kwa muti yake kunywa uji yake ya Bel na mahindi tu na Rabuon. Mtamuona. Raila ndio siasa anapiga 2027 ya mwisho. Atakuwa anakuita tu advice kama unataka. Lakini Raila yuko kwa siasa sasa anaenda. Yenye amefanya amefanya anaenda. Nataka niwaambie hivi Waluhya. Sasa ni wakati wenyu kushikana. Unajua Mluhya akisimama mzuri, sioni mwenye anaweza shinda Mluhya hapa. Kwa sababu ukiona Mluhya amezaa Ukikuyuni, amepatiana mbegu Ukikuyuni. Hapa Ukambani amepatiana mimba. Watoto wa Waluhya wako Ukambani, watoto wa Waluhya wako kwa kina Gachagua. Utapata mtu anasema si baba yangu ni Mluhya.
So unamaanisha Gachagua ni Mluhya?
Gachagua hata hiyo sura si ya Mkikuyu. Ushaona Mkikuyu? Ushaona Mkikuyu face yake?
So hiyo sura ni ya Mluhya?
Ile face ya Mluhya. Wacha niwaambie. Sisi nataka niwaambie kitu moja. 2027. 2027. Mimi nataka niwaambie 2027 hakuna muoga hapa Kenya. Waoga walikuwa watu wa 7. 2027 lazima William Samoei aende nyumbani. Na mimi kitu najua William Samoei Ruto. Raila akiwachilia tu William Samoei Ruto hivi, wao watoto wenye wanamkimbiza hao, atakimbia hadi Sugoi. Wacha yenye anauliza ataenda wapi? Watamkimbiza. Raila ndiye amemshikilia huyu jamaa. Hakuna mtu muoga kama William Samoei Ruto. Mtu muoga namba 1 hata tafadhali Uhuru Kenyatta. Raila akiwachilia huyu jamaa ataanguka kama buffalo chini pup na atoke mbio, hata mtu aimuona hii Kenya. Mimi nataka niseme nikimalizia,
Mr. Speaker, control wa Munyoro.
Order, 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 order.
nataka niambie vijana wa Kasipul, mmefanya kitu ya maana. Kesho mwanasiasa yote mwenye atakuja hapo akimbie na bila viatu, except Gladys Wanga atabaki kwa hiyo rindi peke yake. Wenye wamebaki wakina Ruto wakikuja hapo wakimbia waende shughuli zao. Mimi nimesema wakimbie waende huko. Na sisi tunataka kusema hivi, kama wewe unajua ufanyi wananchi kazi, 2027 mnashikana William Samoei Ruto mkienda nyumbani. Sisi tumechoka na hii mambo ya kukuja kudanganya ati ikifika 2027 mnakuja kudanganya mmefanya unakuja unatengeneza barabara kidogo, unasema sasa ndio upigiwe kura. Round tutaangalia kitu umefanya. Kama si hivyo, unaenda William Samoei Ruto na group yake nyumbani. Na watu wanapiga mdomo hapa, wapigangi kura. Na William Samoei Ruto ameshikana na watu wa kushindwa. Hii group ya Siaya hii tutashinda asubuhi hii. Hii ipigangi kura. Hii tutashinda asubuhi. Iende nyumbani.
10 bila gia.